Kaka Ernest Boniface Makulilo, EBM Scholars, mstaafu mwenyewe.
Mstaafu mwenyewe.
Mimi nimebahatika kufahamu, nafahamu mambo mengi nayoyafanya, lakini natamani dunia iweze kufahamu zaidi ya mimi ninavyofahamu.
Ndio. Ndio.
Na kuona tu na kusikia unafanya videos nyingi sana YouTube. Wewe ni YouTuber mkubwa sasa hivi.
Mm.
Nasoma vitabu vyako. Lakini natamani kujua na zaidi dunia ifahamu wazi kabisa kwamba wewe ni nani, umefikiaje hapo ulipo na nini ambacho unakiona kwa baadaye.
Mm. Sijafika kwa bahati mbaya.
So bado uko safarini.
Safari ni ndefu mno.
Okay. Yeah.
Sijui nianzie wapi. Ujue kwamba katika maisha kila mtu anaweza kwamba bwana fulani ameni inspire, fulani role model wangu. Namshukuru Mungu sikuhitaji kwenda kutafuta role model kwenye TV au kwenye Instagram. Nimezaliwa katika familia ambayo role model alikuwa ndani ya familia, kwamba baba mama waliweza kutupa principles ambazo ukizi apply zinaweza kuwa za mafanikio.
Okay. Right.
Baba na mama obviously walikuwa na watoto wengi. Mimi ni mtoto namba 11 kati ya watoto 13. Kwa umo ndani kwamba kuja kuzungumza level of competition unaikuta umo ndani, level of generosity unaikuta umo ndani, ile kumheshimu mtu, kuheshimu mambo fulani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwanza nilitoka katika foundation ambayo ilikuwa ni very very solid. Kwa hiyo hayo nayoyafanya mimi, mtu mwingine anaweza kusema kwamba huyu jamaa anafanya kwa sababu ni YouTuber. Even kabla YouTube haijaanza, hapo tulikuwa tunafanya behind the scene, hata YouTube au internet haijagundulika. Na sio mimi tu, kuja kwa kaka zangu, dada zangu wamefanya haya mambo yote. Haya mambo tunafundisha kwenye mtandao, tumefundisha tuition. Kaka zangu wote wamefundisha tuition, dada zangu wote wamefundisha tuition. Kwa hiyo ni principles ambazo tulizokuwa nazo ambazo tunazifanya hivi. Sema tu ni kwamba tumechelewa navyoona kwamba labda hatukuwa na internet katika level ambayo hiyo hapo. Kwa hiyo ndio maana inaonekana kwamba jamaa bado unaenda kwa speed, lakini bado kwamba tunayoyafanya ni mambo madogo mno, lakini familia iliweza kuwa msingi mmoja wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo ninachokifanya mara kwa mara katika mtu ananikuta katika mazingira sasa hivi, amenikuta nafanya videos nyingi au content nyingi inayotoa elimu kuhusiana na kwenda nje hasa ya bara la Afrika na hasa kwa njia sahihi. Huwa si advocate njia za panya, njia sahihi, na vile vile ukishafika kule ufanye nini, na kubwa zaidi usijisahau wewe umetoka wapi.
Okay.
Ni rahisi kujisahau ukienda ughaibuni, kwamba no matter hata kule kwa miaka 100, your DNA is still African.
Yeah.
Kwa kuna vitu vya namna ile pale ambavyo ni msingi.
Na hiyo ndo tofauti yako kubwa sana na watu wengine. Naona kabisa kwamba kuna watu wengine wanashangaa, huyu jamaa anaishi Marekani, anaishi Tanzania, anaishi East Africa, anaishi Kenya, kwa sababu you are all over. Na nadhani unafanya hivyo kwa sababu bado DNA yako iko hapa.
Ndio hivyo. Nenda popote pale lakini usijisahau. Na understand, akienda mtu miaka 5, 10, akienda Marekani, Uingereza, Ujerumani, ni rahisi kusahau baadhi ya vitu vingi sana na kuanza kuiga vitu vya kule. Ni utamaduni wa kawaida. Yaani kwamba lakini wewe una miaka 20, 25, 30, huwezi kuanza kufika kuanza kuchonga kwamba unaweza kujifanya, unaweza kuongea kama Black American au Mwingereza au sijui kama Marekani. Huo ni kujifanyisha.
Yeah.
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ukiacha kujifanyisha kitu cha mle pale ni kwamba ninaposema usisahau ulipotoka, sio tu kwa masuala tu ya kuongea, mavazi, sijui kutembea nini, inaenda beyond pale. Ulivyotoka wewe huku, uliwacha kina nani? Tumeacha watu ambao na wenyewe wana hasira kama wewe. Tumeacha watu wenye sifa nyingine nzuri na bora kulikoni wewe.
Kabisa.
Lakini sio kama mimi nilivyoenda kule basi mimi ndio mjanja, nilikuwa smart kuliko wale watu wote, nilikuwa intelligent kuliko wale watu wote. No. I had the opportunity to utilize ile opportunity iliyokuwepo na kujua jinsi ya kuiapply.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukifika sehemu fulani, mvute mkono huyu mtu mwingine. Sio tu kwamba wewe kwenda kwenye nje. Mtu anaweza kaja pale, bwana wewe sasa hivi unafanya kazi kampuni A. Hivi interview ile kampuni unafanya ile technique ni zipi?
Yeah.
Hadi kunyang'anya kazi yako. Au bwana wewe ulipata 1 ya 7. Hivi 1 ya 7 zile A zote unazipataje zile? Wewe uligonga F ya hesabu bwana. Ulikuja mpaka kupata F. Yaani ulikushinda kupata 21. Na wewe bwana anakwambia unajua kwamba robot sio yale hata makosa tuliyofanya. Kwa hiyo tusichukulie kwamba tukishafika step fulani liwalo na liwe kwa waliobaki. Ndio maana mimi na hasira sana hii watu wajitega Tanzania 1 Au na A's nyingi, alafu huendi kwenye shule uliyosoma, huendi kwenye kijiji chako ulichotoka, mwanafunzi kukuona wewe ambaye huyo mtu ana A7 yuko namna gani.
Hatuoni madhara wanayoleta kwako. Yeah.
Kwa mimi kama mimi nilikuwa na hasira na watu walioenda nje, kwa sababu unamwandikia email mtu akujibu.
Nakumbuka.
Leo hii mimi ndio niko kule nje.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jukumu langu kwambia bwana, huku unakuja kwa njia hii na hii na hii, usijisahau.
Yeah.
Asiwepo tu Ernest peke yake, tuwepo maelfu na maelfu ya Watanzania, Wakenya, Waganda, tunatoa fursa kwa Afrika wenzetu kuwaonesha njia tuliyopita.
Ambao pia katika hali ya kawaida mtaweza kuwaathiri au kuiathiri jamii wanayotoka katika mazingira ambayo ni chanya zaidi, na mtaleta mabadiliko makubwa kwenye uwanda mpana.
Ndio hivyo. Kwa sababu ukienda katika hizi nchi kwa njia sahihi, chansi ya kufanikiwa ni kubwa zaidi.
Ni kubwa mno.
Ukafika katika hizi nchi, mtu akakushika mkono siku ya kwanza, bwana, ukifika hapa usitupe karatasi pale. Ukifika hapa usikojoe kwenye vichaka. Ukifika hapa usiweze kumtandika makofi mwanamke. Ukifika hapa usiibe sijui kwenye supermarket, wanakuangalia kwenye kamera. Ukifika kuna vitu vinavyoonekana ni simple, lakini vinakukost wewe maisha yako yote. Ukifika hapa, hii ndio mbinu ya kuweza kuchukua mkopo wa benki.
Kwa mkopo wa benki
Hapa ni simple, lakini ndio inabidi tupene hizi mbinu.
ndo guideline hiyo sasa, ndo principles.
Na ukiniambia mimi kwamba utofauti gani uliopo kati ya mzungu na mtu mweusi, huwa ni mmoja tu.
Nini kaka?
Mzungu akiwa amefanikiwa kitu haoni hasara kushare ile mbinu na mtu mwingine.
Na mtu mwingine
Mzungu akijua hata kumenya ndizi ndani ya sekunde 5, atatengeneza video how to peel a banana in 5 seconds. Atakupa mbinu. Kufunga si box la cereal, kuna mbinu za kufunga. Kuna video kitu cha kawaida. Sasa wewe unajua kutengeneza chapati. Hii ni siri yangu hii.
unaficha, unaficha.
Basi andika kitabu, utauza kitabu basi usi nani. So tell full ingredients. Hata kina nani hawa mfano KFC hawatoi full ile pale, lakini kutengeneza zile chicken wanakupa zile basics.
Yeah.
Lakini sisi hatupeani kile pale. Bwana, ukija kwa Marekani pagumu, maisha magumu, huku Uingereza maisha magumu.
Wewe ishi huko huko tu, huku tuachie sisi, tunapambana.
Tuachie sisi.
Sio wenyewe tunaishi kwa shida sana, lakini unashangaa wanaosema wanaishi kwa shida sana hawatoki.
Rudi basi Afrika.
Wanaendelea kuishi huko huko.
Tukilete mazingira hayo ambayo kwamba ni aje, unampa mtu blueprint fulani. Hawa wazungu wanatushindia hapo. Ukisema ngoja nifungue eBay store, utakuta videos wazungu sio mmoja, maelfu na maelfu wanakuambia bwana, ukitaka kununua nguo nenda Goodwill, nenda mida ya siku fulani au siku fulani ndio wanatoa nguo mpya, wanakupa machimbo yale yenyewe. Ukinunua vitu hivi hapa, viatu vya namna hii ni vizito, kwenye shipping itakuja kukupa hasara. Wanakupa mpaka mzani, unaenda kununua wapi, wanakupa kila kitu. Yaani kwamba it's just watching a video, yani ni step by step. Hapo ndipo wanatushindia sisi. Sisi huku muulize mtu hivi, ukitaka kutengeneza nyimbo Diamond, unatengenezaje wimbo? Bwana hivi unarekodi kwenye simu, unaandika kwenye karatasi. Kukwambia tu vile hawezi kukwambia. Sio Diamond kama mfano, simaanishi kwamba Diamond anafanya hivyo. Lazima tu kwamba sisi Waafrika wengi tuko hivyo.
Tuko hivi.
Hatupeani ile blueprint. Alafu ukifa hakuna anaweza kukurithi kwa sababu hujaandaa ile pale. Ndio maana Wahindi kwa sisi tuliokuwa hapa Afrika tunaona wanafanikiwa, akifa akizeeka mali inaendelea. Kwa sababu wanaandaa ile blueprint kwa familia. Sisi unaondoka nayo mwenyewe. That is the
Kila mmoja na kaburi lake.
kwa wazungu wametushinda kwenye hiyo distinctive feature. Na sasa tubadilike.
Kwa lengo kubwa kwako wewe ni kuja kuibadilisha hiyo falsafa.
Falsafa inabadilisha ni kwamba Mungu akitaka ufanikiwe, utafanikiwa no matter what.
Utafanikiwa.
Kwa hiyo kumpa mtu information, kumpa mtu fursa is not a threat to you. Baraka yako iko pale pale. Kwanza mimi nikakupa fursa hiyo ukafanikiwa, hadi kufa kwako utani appreciate mimi.
Utanizungumza katika jema.
Sio lazima unijibu unisaidie mimi, utamsaidia mtu mwingine. Yule mtu mwingine sasa hajamsaidia ndugu yangu. So it's a cycle of positivity.
Yeah.
Mimi nataka nifanikiwe, mimi nataka msaada kwa mtu fulani, alafu mimi sitaki kumsaidia mtu mwingine.
Siwezi, unamtania Mungu, unamtania Mungu.
Unamtania Mungu hapo. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile cycle inaanzia kwako na itarudi, hata kama haitofika kwako, itarudi kwenye generation yako.
Hata sipokuja kwangu itarudi kwa shangazi yangu, kwa mtoto wa shangazi, itakuja in one way or another. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna direct benefit ya mtu kusema asante, hongera, nashukuru unachokifanya, anakuombea. Mimi siku moja niko pale Mlimani City. Nimefika pale Mlimani City, nimekaa pale na nilikuwa nakaa na mtu. Mzee mmoja akaja, yuko yeye, mke wake na watoto wake watatu. Hapo EBM.
Habari yako? Nikamsalimia vile, mimi simjui. Akasema, bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi ni mchungaji. Nyumbani kwangu nina picha yako ukutani na kila siku ninasali na ninakuombea ufanikiwe.
Da. Mungu wangu.
So, unataka nini katika hii dunia? Mtu mwingine akutana na dada yangu. Sasa hajui kama dada yangu, akasema huyu jamaa amezungumza sana, akasema huyu ni kaka yangu. Hamna, unajisifia tu wewe, kaka yako wapi huyu? Akaambia kaka akitoka ndio nafuata mimi, akamuonesha jina, mimi jina langu si hili hapa. Kitambulisho hiki hapa, yeye huyu anaitwa nani? Hili hapa jina, yani Spotify huyu anaitwa nani? Akasema huyu jamaa bwana, yani Mungu ambariki. Mimi namuombea sana mara kwa. Yani kwamba kuna zile kwamba benefit hata ya sala tu. Ni blessing ambayo ni kubwa unakuja kuipata. Sio lazima ile direct benefit ije kwamba ni cash, ije mtu amekupa amekulipia nauli ya ndege, sijui amekupa kitu. No. Tunaweza katika vitu kwamba bwana mtu akisema tu thank you. You have changed my perspective in my life. Kuna mtu mwingine kwenda kutapeliwa. Ukamwambia bwana fanya kitu hiki hapa.
Kuna taarifa sahihi ukampa, akakwepa kutapeliwa.
Yes. Umemuokoa
Kwa hiyo kuna uwezekano safari yako inazidi kufanikiwa kwa sababu kuna watu nje wanapiga magoti wanakuombea, na wewe hufahamu kama wanakuombea, na wakati unafanya haukuwa unafanya ili kuna siku watu waje wakuombee, ukujua kama yote yatatokea.
100%. Ndio hivyo. Sikujua haya mambo yote yanatokea.
Kwa hiyo ni matokeo ya kile ambacho wewe umekuwa na passion na umekuwa na lengo la kukitimiza.
Na hicho ninachokifanya sijakianza sasa hivi.
Ni miaka.
Shule ya msingi niko nafundisha wenzangu. Tuko sekondari unaelewa topic fulani unawafundisha wenzako for free. Nimemaliza form 4 mimi nafundisha tuition na form 5 kwa sababu niko form 3 na form 4 Mbeya. Nilikuwa wanafunzi wa Mbeya Day wanakuja jioni mimi ndo nawafundisha ili tunaandaa.
Mimi nikiwa mwanafunzi wako wakati niko Mbalizi.
Unaona? Nimemaliza form 4 nafundisha tuition na form 5 na form 6.
I know.
Nimemaliza form 6 nafundisha tuition, nafundisha na shule. Na watu wengine mtu hana hela unapiga for free. Yaani kwamba tulikuwa pale kwamba tulikuwa kwamba kuona kwamba mtu amepiga naye A kwa sababu kupitia it is just happiness unapoona mwenzako anafanikiwa. Na wewe umekuwa part of that success. Kwa hivyo tunavyofanya hivi sasa hivi ni kwamba sio kwamba ni kwa sababu ya kamera, no.
Unafikiri
We have done bigger things behind.
haya ndo yamekuwa maisha yako na pengine umefanya makubwa zaidi ya haya ambayo unayafanya sasa hivi, lakini labda kwa sababu hayakuwa kwenye kamera hakuna mtu ambaye alikuwa anayajua.
Yeah. Ndio hivyo.
Unahisi hiyo inasababishwa na nini? Yaani kwenye mitazamo yetu sisi wa Afrika, kwa nini watu hatui sana kama ulivyo wewe Ernest Boniface Makulilo?
Kama narudi kwenye msimamo wa Mungu anakuambia kwamba mtreat mtu unavyotaka kuwa treated. Simple like that. If you live in that principle, unachomfanyia mtu hakikisha kwamba nawe unapenda ufanyiwe vile vile. Unachopanga kufanyiwa wewe mfanyie na mtu hicho hicho. Sasa na ndio hata kwenye mipira anambia bwana mtu bwana mimi nataka Yanga ifungwe leo, afu nataka Simba ishinde. Unamconfuse Mungu.
Unamconfuse Mungu. Mungu amsaidie nani?
Kwa kitu cha kwanza ni aje? Ni ile kwamba mimi nataka kufanikiwa. I have no problem tukifanikiwa wote. Hiyo ndio principle namba moja.
Kila mmoja ana njia yake,
Kila mmoja anafanikiwa kwa baraka zake.
ana level yake, ana baraka zake.
Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia ile kwamba sasa mimi nimeshakuja Marekani, niwe Mtanzania peke yangu niko Marekani, au mtu wa Kigoma peke yangu niko Marekani, wengine msikanyage huko. Itanisaidia mimi nini ile pale? Unaona? Itaweza kumjengea chuki. Chuki ile ni dhambi. Hiyo dhambi inakuwa ni kubwa, unaweza ndio uchawi unaanzia humo ndani. Kwa kuna vitu vidogo ukifurahia mtu anapofanikiwa, unaongeza baraka. Yaani unafurahi. Kwa sababu watu wengine wanashangaa, kwa nini unachukua saa nzima unampigia mtu simu, unampa guide, umefaulu, umeshinda green card lottery. Okay, sasa fanya hivi, fanya hivi, hata kujazia form. How comes huyu jamaa amefanyia haya yote? Furaha naona kwamba wewe unakuja kufanikiwa na unaweza kufanikiwa zaidi yangu mimi ukija kwa sababu siku ya kwanza.
Ndio furaha kubwa unaoipata.
That's the biggest happiness unakuja kuipata hapa duniani.
Nakumbuka wakati tuko Moshi, was it Arusha. Kuna mzee alikuja tukawa tunazungumza naye pale. Akatuambia kuna rafiki yake ambaye alikuwa marafiki sana, ambaye alishinda green card miaka ya 70, si 78, akawa ameondoka. Alichokifanya alimficha kwamba hakumpa taratibu zote, na alimwambia kwamba ni swala gumu sana. Kwa hiyo mzee alikuja juzi ile mwaka jana wakati tunafanya, akaja kujaza pale kufanya application ya Green Card Lottery.
Yeah.
Akasema wazi kabisa kwamba jamaa baada ya kuondoka na kufanikiwa walifikia hatua ya kuvunja uhusiano na mpaka leo hawazungumzi, na anaishi huko miaka yote. Lakini hakuwahi kumwambia jinsi gani ambavyo green card inaweza kupatikana kwa mtu mwingine yote. It was like a special privilege kwake yeye aliyeipata, na wengine wanaipata kwa shida sana. So wakati ametufuatilia kama EBM Scholars na kuona kwamba inawezekana na kwa watu wengi zaidi, alikuja pale kama sehemu ya mashuhuda. Kwa hiyo hiki unachokiongea brother ni kweli, kuna watu wengi ambao wanaathirika sana na hilo, na wale wachache ambao wamefanikiwa kufika Marekani na nchi nyingine na wanaishi vizuri wanabana taarifa.
Alafu kitu kingine moja ni hadi kitu kimoja. Kuna yule mtu anakuambia kwamba mimi nikishinda lottery kama dola milioni ngapi nitaenda kugawa kwenye kijiji chetu, nitagawa kwenye shule.
Yes, those are good things to say. Unapokea mshahara shilingi ngapi? Mimi napokea milioni 2, milioni 1. Umeshagawa ngapi?
Hata 10 hajaongea.
Umesha kwenda wewe ukamuuza chapati ukampa tu bwana sinui chapati anachukua shilingi 10,000 hii hapa. Umesha kuchukua tu muda wako for free.
Haija, yeah.
Mimi sasa hivi mimi ni accountant katika BOT. Umesha kwenda katika shule huko Tambautwike ukaona mtu wa BOT, BOT ni nini? For free.
Anafananaje?
Yaani wewe hujalipa ile pale.
Hata kuwasalimia tu.
Na ndio Yesu anasema kwamba kama umeshindwa kushika kitu kidogo, kikubwa ukiwezi.
Huwezi, huwezi.
Hauwezi. Unapewa pata ile tujue tabia yako. Sasa kuna watu wengineo, mimi kida Marekani bwana, mimi nitawatoa. Kama tabia yako sio kumtoa mtu hapa, ukifika kule utaweza kumtoa, utasema niko busy, utasema.
Hata uende kule huwezi kumtoa. Yeah.
Lakini ni kwamba tabia yako ukiwa masikini na kuwa tajiri ni ile ile. Ile kule inaonekana kama ni biga, ndio tabia yako ni ile ile. Sio kwamba bwana amebadilika kwa sababu ya amepata hela. No, kwa hiyo usisubirie uende nje ndio useme kwamba nitawasaidia watu wengineo at the smallest level. Na ndio mimi huwa na hasira na watu wengi wanakuja nje alafu wanafika katika level ile kule wanajiona kwamba mimi kuwepo Marekani ni bora kuliko mtu aliko Tanzania, ni bora kuliko mtu aliko Kenya. No.
Sio kweli.
Mimi ni raia wa Marekani. I'm very much proud kuwa raia wa Marekani. Lakini I'm very much proud kuwa mtu wa Kigoma, kuwa Mtanzania. Whether na passport ya Tanzania au sina, hatuna passport ya Tanzania sasa hivi.
Yeah, sio lazima.
Lakini piga ua, DNA yangu ni ya wapi?
Wewe ni Muha.
Exactly. Sasa mimi nafahamu watu wengi, maelfu na maelfu, wenye hela, wenye sifa, wenye uwezo wa kuishi nchi yote duniani, lakini hawajaenda kuishi hizo nchi.
Hawajaenda kuishi nchi. Wapo.
Sio kwamba ni wajinga kwamba mimi kwenda Marekani basi ndio mjanja, nimefanikiwa, nimechomoka. No. It was my dream. Wengine dream yao ni kukaa kijiji fulani kufanya mimi kulima mihogo.
Which is okay.
Wengine dream yao kina Vunja Bei ni kufanya biashara wanaofanya ile pale. Vunja Bei usikwambia haja kuishi Marekani, hataki. Huwezi kumchukua Harmonize au Alikiba au Diamond aje kuishi Marekani, hawataki. Davido amezaliwa ni raia wa Marekani lakini anaishi Nigeria. Anaweza kuishi Marekani na akapiga bakola vile vile. Kwa ni kwamba tusichukulie kwamba kuwa Marekani ni fimbo, kuwa Uingereza sio fimbo. No. Na sio kwamba kila mtu ambaye hayuko kule kwamba ameshindwa kuja. Kwa kuwepo sisi nje tusijione ni bora kulikoni walioko huku.
Yoko, yeah. Sasa tunaona kabisa kwamba safari yako ni matokeo ya msingi bora ambao umejengwa kwenye familia.
Ndio.
Lakini watu wengi tunakuwa tunakufahamu kama EBM Scholars kwenye academic perspectives. Kwa maana ya wewe na familia, tukizungumzia tunazungumzia tuition, tukizungumzia tunazungumzia kufaulu shule, kuwasaidia watu kufundisha, kuendelea kupambana kwenye eneo la education.
Yeah.
Lakini kuna maeneo mengine pia ambayo nadhani watu wangetamani kukufahamu zaidi ya wanaokufahamu. Unapenda michezo?
Mimi kwanza wakati tuko seminari nilikuwa captain wa timu ya shule. Yule captain slash mtu wa michezo, yani yule ndo anafungua mipira, ndio mfunguaji na nini, nilikuwa mmoja ile pale wakati niko form 2 kama sijakosea.
Captain.
Hiyo kitu cha kwanza. Nilivyokuwa Mbeya Day A level, nikastaafu kucheza, nikawa kocha. Kwa Mbeya Day nickname yangu ilikuwa ni kocha Scolari. Kwa mimi nilikuwa ni kocha.
Kwa hiyo umewahi kuwa mchezaji na umewahi kuwa kocha.
Na nimekuwa kocha. Na nimekuwa ni refari mzuri vile vile. Unaona?
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kama cha namna hiyo hapo. Mpira wa miguu. Volleyball nimecheza lakini sio sana. Basket nilijua urefu wangu sio hapa, ile dribble za kawaida lakini sio katika compete, no, no, no. Sio kama wewe ambaye unajua kucheza zaidi yangu. Wewe it was part of your DNA katika mazingira mle pale. Kwa hiyo napenda mpira wa miguu, obviously na volleyball nimecheza cheza kiasi, lakini kwa kuangalia kucheza ni mpira wa miguu.
Okay.
Lakini sasa unavyokuwa Marekani kuna changamoto kwamba masaa ya mipira na masaa ya huku ni ngumu sana, kwa vile kuwepo kuja nikaangalia si Manchester anacheza muda gani. Manchester anacheza saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi. Unaona kombe la dunia tunaangalia huku jioni, siku tunaangalia mechi na saa 11 asubuhi, 12, sio saa ngapi. Kwa hiyo sometimes yes tunaangalia kwenye simu. Kwa hiyo hata nisipoangalia mpira sasa hivi, naenda kuangalia highlights dakika 5, nimemaliza tu zile pale, angalia nakafungwa imetoka. Unaona? Ila ni mshabiki wa klabu bora duniani Real Madrid. Yeah, na ni mshabiki wa mchezaji bora duniani Sio mwingine, the GOAT Cristiano Ronaldo.
Nakuelewa. Sawa kaka. Kwa Tanzania kuna timu ambayo unaishabikia kwenye mpira wa miguu?
Kidogo Simba,
Kwa nini Simba?
Yanga kwa sababu sipendi Yanga kwa sababu moja ya uniform zake.
Green na yellow.
Sivai nguo ya typical green.
Okay.
Kwa sababu Yanga na associate unfortunately na chama tawala.
Nakuelewa.
Yeah, kwa mimi kwa vyote viwili sivikubali.
Sawa.
Unaona? Alafu tu by nature kwamba ni aje nilivyokulia Kigoma hivi sijajua kama nyumbani kuna mshabiki wa Yanga. Yaani hata watu walikuwa kwa alikuwa ni mshabiki wa Simba nini. Obvious sijajua ile kwamba enzi tunakumbuka Samuel Mogera kina Thomas Kipe. Enzi zile ni mchezaji. Kwa hiyo Simba ilikuwa inafanya vizuri tofauti na Yanga kipindi hicho. Yes, kulikuwa kuna Kizota kwa upande wa Yanga, walikuwa wenyewe wanatandika boli la hatari, lakini kipindi kile pale afu na wanavyotangaza kwenye redio wanaongeza zile mbwembwe zile pale, obviously unakuwa mshabiki mkubwa. Yeah, lakini mshabiki mkubwa wa timu ya Simba.
Wa Simba.
Yeah. So yani sifuatilie hata sijui sasa wachezaji kina nani sasa hivi. Ila tu kwamba obvious kipindi kile kuna angalia Simba zaidi. Na Simba obvious kwa sababu imefanya kimataifa mechi nzuri nzuri kidogo inasaidia.
Mimi ni tofauti kidogo na mimi sipendi soka, lakini nawapenda Simba pia. Kwa sababu tu nampenda yule mnyama anaitwa Simba. Ina maana isingekuwa mnyama, nisingekuwa na timu kabisa. Lakini nyumbani pia yes, nakumbuka baba alikuwa na bendera ya Simba kwenye mti. Yaani kuna mti wa uwana kupumzikia, juu imetundikwa bendera ya Simba kwa sababu yeye alikuwa mshabiki wa Simba. Na hiyo miaka ninasikiza mpira kwenye redio, mnaweka redio unasikiliza.
Enzi unadanganya. Anakwenda, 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 la, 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 kumbe mtu katikati ya uwanja.
Yeah, kumbe mtu yuko nyuma kabisa ndo anaanzisha yani. Kwa hiyo tumekuwa hivyo na mimi kwangu ni reflection hiyo. Sasa tunarudi nyuma kwenye basic ambao tumekuwa pamoja. Nafahamu kwenye upande huo wa soka Kigoma kwa miaka hiyo tulikuwa na timu kubwa ambazo tukafanyikia,
Enzi kwanza kuna RTC.
tulikuwa na RTC Kigoma miaka hiyo.
Alafu kuna National.
Hivi National ilikuwa ni kwa ajili ya Super League, si ndio? Ilifika Super League. Mimi sasa
Ilicheza mpaka ligi ya kwanza. Nani haikufika ile Super League yenyewe whatever, mpaka ligi ya kwanza.
Tulikuwa kwenye mazingira ambayo ilikuwa ikifika jioni tunaenda pale community center Mwanga pale.
Yeah.
Tunaangalia ligi za mbuzi, ligi ya ngome.
Wenza Wayege.
Hapo kuna Wayege hapo. Nakumbuka tulikuwa tunazungumzia Wayege.
Au kuna timu ya Kamala ile half time wanakula dagaa.
Kuna Kamara. Unachukuliaje michezo kwa wakati ule, wakati tunakuwa na picha hiyo kwenye soka kwa Tanzania?
Yeah, ni kwamba as a country tumefeli kitu kimoja, kuondoa UMISHUMTA.
Yeah.
Ni kwamba whether you like or not, timu za taifa kama za Brazil, Ujerumani, timu inayocheza kombe la dunia mwaka 2030, wale watoto wako sasa hivi wako academy. Unaona?
Wanawaandaa kwa ajili ya kipindi kitakapofika hicho.
Yeah.
Yeah.
World Cup inayokuja ni 2026 inachezwa Marekani. Marekani imeandaa kikosi cha kucheza 2026 miaka 8 iliyopita. Ndio unaona wachezaji kucheza kombe la dunia, kucheza kombe la dunia sasa hivi la Marekani waliocheza pale ilikuwa ni trial kwa wote ni about 20, 21, 22. Kwa maana yake kwenye kombe la dunia watakuwa 23 to 27, majority of them. Unaona? Sasa sisi ni kwamba UMISHUMTA ilikuwa inasaidia kugundua kipaji ni nani na katika mazingira yale pale. Sasa kuondoa ile pale, kuondoa UMISETA, maana yake ni kwamba timu za Simba na Yanga ndio maana angalia kwamba sasa hivi hizi timu kubwa zimeweza kubezi kwenda kuchukua wachezaji Uganda, mchezaji anatoka huko sijui Ivory Coast anakuja hapa analipwa milioni 15, milioni 12, alafu mchezaji kama tumeona kesi ya Yanga, mchezaji yule nani sijui yule mchezaji ambaye mchezaji anacheza vizuri sana, anacheza timu ya taifa, ambapo analipwa sijui milioni 4. Kwa hiyo ni kwamba tunaanza kudepend more kwenye foreign players kulikoni huku, sababu hatuna homegrown talents anymore. Kwa mchezaji anayekuja sasa hivi anacheza, maana inabidi apige chandimu mwenyewe, aibue mwenyewe. Tunamwona Mbwana Samatta, unaweza kutoka wakati uko sekondari shule msingi kwa mshafuta UMISETA. Kwa anaibuka wewe kama wewe ndio unaweza kupambana. Kwa ile pale tumeharibu kwa asilimia kubwa sana kile kitu cha mle pale. Na mkoa wa Kigoma ulikuwa unatoa katika UMISETA, UMISHUMTA ilikuwa inafanya vizuri mno na ilikuwa na wachezaji wengi mno.
Nakumbuka.
Unapozungumzia sasa hivi mchezaji, mfano Kidao Wilfred ambaye sasa hivi ni kiongozi wa TFF, bwana unazungumza marehemu Aklimali Yahya, Aklimali kwa darasa moja above me.
Yeah, ni product. Alafu nimecheza nao wote wakati mdogo.
Tumecheza, tulikuwa na timu moja tulishinda, tulichukua kombe moja kwa zungu fulani pale, tulikuwa timu ya Kigoma, Kigoma Primary tukashinda Kiezia. Aklimali tulikuwa tunacheza naye. Walikuwa marehemu Olea Juma, walikuwepo kina nani, walikuwa wachezaji ni wengi wengi mno.
Walea Juma.
Kina Kaseja, kina nani wako, yani watu kwa ni wa hatari kipindi hicho. Lakini sasa hivi ni kwamba hata ukicheza ukiwa katika mikoani kule huwezi kufurukuta bado sana katika mazingira yale pale. Kwa hiyo tumerudi nyuma kimichezo. Kwa hiyo tunapowaza kwamba tucheze mataifa ya Afrika, tusichukulie kwamba Hawa wachezaji wa sasa hivi tutaenda kule kutushindia. Inabidi tuchukue kizazi cha nyuma. Kwa mfano mwaka 2008 timu ya watoto under 15 kama sijakosea ilichukua kombe la dunia, iliifunga Brazil nyumbani kwake. Nakumbuka Lowassa alikuwa waziri mkuu, aliwaita timu nzima bungeni. Waliifunga Brazil nyumbani kwa Brazil, World Cup whatever, under hiyo under 15 whatever. Wale watoto wako wapi? Wako wapi? I don't know hata mmoja yuko wapi. Sasa ile timu itakuwa ichukue kikosi chote, kakidondoshe Brazil, dondosha Finland, dondosha whatever, kilipe hela yote, kishinde kule kule kazini kucheza tu mpira. That's the national team. Itakuwa ile pale, lakini imepotea ile pale.
Kwa ina maana hii ina challenge hata mwelekeo wetu kwenye michezo pia, kwamba siku zote tunazidi kurudi chini, pamoja na kukaa kwenye media tunatangaza tuna mpango huu, lakini hatuna mpango mahususi wala madhubuti ya kuweza kuitengeneza timu.
Unarudi chini. Hakuna. Ni action, hatuna action katika mazingira hayo hapo. Hiyo kwanza kuna serikali, lakini kwenye michezo kwa ujumla tunakuja katika individual ni responsibilities za watu. Yes, nakubali serikali ina delay, lakini vile vile individual. Kuna michezo mingine kukimbia, unahitaji serikali ifanye nini? Si unanunua stopwatch, si unanunua viatu, anza mbio, jiweke timer.
Si unaingia kwa line mwenyewe.
Tusilaumu, yes, serikali ndio hivyo. Philbert Bayo alifanya nini? Sasa alikuwa anakimbia. Unaona? Lakini yes, hata kama akikimbia mtu individual, to recognize talent. Unaona?
Pengine inawezekana pia hata hapo michezo mingine inakufa kwa sababu kuna watu wanakuwa wanahitaji support wanapoanza ili kuweza kuwa na profession.
Alafu support sio monetary, ni kwamba kile kitendo cha kwa mfano, assume mpiganaji gani mkubwa ambaye sasa anapigana nani huyu Mwakinyo.
Kenya.
Kabla hajaingia Uingereza anaenda kupambana, unapambana tangu kule nje. Inapigwa simu. Rais anaongea na Mwakinyo. Please, mbondo huyu jamaa utuwakilishe vizuri. Asili utakazoona nazo ni zipi?
Kwa sababu ana fight nyuma, kuna rais amemsimamia.
Timu ya taifa ya Marekani kabla hajaingia, rais anapiga loudspeaker, anaongea na timu nzima, kuanzia captain na timu nzima. What does that mean? They are not playing there for talent, wana play. Marekani haina timu nzuri, lakini ile kwamba USA, USA wanapata manguvu ya ajabu kwa sababu wanajua we are playing for the country.
For
Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba kuanza hicho kitu cha namna ile pale, kwanza moral support ni kubwa kuliko ni financial. So financial zakambia bwana, mkichukua kombe la dunia tunapeni bilioni moja moja kila mmoja. You cannot take it. Lakini kama itoki moyoni kwanza, ile hasira ndio hapo, sababu nani timu ya Uarabuni ile ya Saudi Arabia ilifunga Argentina ikapewa Rolls Royce kila mchezaji.
kila mchezaji.
Baada ya pale waliwaambia kila mkiongeza unapewa Rolls Royce nyingine, walifungwa mechi zote. Lakini kwa sababu ingekuwa inatoka kwenye moyo mle mle ndani, wangepiga jihadi.
Kwa hiyo nakumbuka pia bado niko nyumbani. Nakumbuka pia kwenye community center pia tulikuwa kuna wachezaji wa karate, nakumbuka judo, miaka hiyo watu kama kina Kioka, sijui kama wapo, yani tulikuwa tunaenda pale community center mnaangalia burudani, unaacha mpira, wenye interest na karate wanakwenda pale kina Isaya, kina Msamuela.
Yeah. Kioka, yeah. Nakumbuka.
Nakumbuka tulikuwa tuna vikundi vikubwa. Recently ulikuwa Kigoma. Hivi haya mambo bado yapo kweli?
Hakuna.
Yamekufa.
Yeah.
Kwa pia ni falsafa imefika hatua pengine watu wamekata tamaa baada ya kuona kwamba hakuna tunapokwenda, tunatumia nguvu lakini hatupati support.
Yaani hata nakwambia tu kwamba tushike, kuna vitu vingine mpaka vinaudhi. Unaangalia Olimpiki. Olimpiki kuna mtu anarusha tufe. Kuna beba mizigo, anabeba hapa Kariakoo, anabeba kilo 400. Unapenda shida kurusha ile tufe. Warusha mikuki wote wazungu. Unaona kwamba mrusha mkuki, kuna Masai anashinda kurusha mkuki kweli
Wamasai wanashinda na winda Simba kila siku.
lakini sa kwa nini wasiende Olimpiki?
Hatujawekeza kwenye kuwa train wakarusha mikuki waende Olympic. So ni mentality pia.
Yeah. Kwa kuna vitu vingi vya kuzingatia vya namna ile pale. Kwa ni kwamba inaanza katika individual, lakini serikali hata kama usipoweka hela, kuna njia za kuweza kuibua hasira za watu. Kuna njia za kuweza kuappreciate. Unaona kwa mashindano yale pale airport unaenda kuagwa na rais au waziri anakuja kukuaga. What does that mean? Waziri anakuja kwenye waziri wa michezo unaenda kwenye kambi ya mazoezi ya mtu.
Kuna nguvu kubwa ambayo unakuwa umeipa.
Yeah.
So, morally kila mmoja anaona nacheza kwa ajili ya nchi na sichezi mimi kama individual.
Yeah.
Kidogo sana.
Okay.
Labda kunywa maji kidogo. Tunajua tuna mengi.